Majeruhi wote wakiwemo Wagiriki, Dogi na watu wote ambao walikuwa wamepoteza fahamu wakapelekwa hospitali, huku Dogi akiwa bado amefungwa pingu kwenye kitanda na ulinzi ukiwa umeimarishwa kwake na kwa wodi zote walizolazwa wahanga wa lile tukio. Mpaka inafika saa 4 usiku wa siku ile, hakuna mtu yeyote aliyekuwa amepata fahamu zaidi ya wale Wagiriki. Polisi wakawa wanasubiri watu wapate fahamu ili wafanye nao mahojiano na kufahamu tukio zima lilivyokuwa na ni nani mwingine anayehusika zaidi ya Dogi, sababu Wagiriki hawajui Kiswahili wala Kiingereza, hivyo polisi hawakupata chochote kutoka kwao. Basi asubuhi pakakucha, watu wote fahamu zikawarudia, huku kila mmoja akiwa haamini kama yupo hai. Polisi wakawekeza nguvu kubwa zaidi kwa Dogi ambaye ndiye aliyetoka nje, ambaye ndiye walimuona akitoka nje kuingia kwenye gari kufuata dawa, lakini akabaki humo humo, lakini ambaye Wagiriki walitoa ishara kuwa ndiye anayehusika na tukio. Dogi akashangaa sana kujikuta na pingu na kujikuta hospitali, lakini polisi wakamueleza amefungwa pingu sababu yeye ndiye mtuhumiwa nambari 1. Dogi akauliza, mmefanikiwa kuwakamata Wagiriki? Polisi wapelelezi wakawa wanashangaa, wakamwambia taja wenzio ulioshirikiana nao. Dogi akawaambia, muulizeni yoyote aliyekuwa ndani ya bank, mtawajua wahusika. Wale polisi wapelelezi kila waliyemuuliza akawa anasema ni wazungu wanne, ni wazungu wanne. Polisi haraka wakaenda kwenye wodi waliokuwa wamelazwa Wagiriki. Kufika wakakuta vitanda vitupu na askari aliyeachwa kuwalinda akiwa amelala amepoteza fahamu. Polisi wakafanya msako hospitali nzima, hakuna Mgiriki wala mzungu yoyote. Wale wapelelezi wakarudi kwa Dogi, wakamuomba radhi, wakamfungua pingu. Hali ya wagonjwa wote ikawa imeimarika na kukaa sawa kabisa. Wakawekwa kwenye holi moja ili kuweza kutoa maelezo zaidi na kutambuliwa na ndugu zao. Lina akawa anamwangalia Dogi huku anaona aibu. Dogi akawa yupo bize kuongea na mapolisi. Baada ya muda vyombo vya habari vikawasili ndani ya ule ukumbi kwa ajili ya kupata taarifa kutoka kwa mashuhuda wa tukio ambao ndio wale walio ndani ya ukumbi. Polisi wakampa jukumu la kuelezea Dogi sababu yeye alikuwa mkalimani na ndiye anayejua kila nukta ya lile tukio. Kamera zikapangwa vizuri na mic zikasetiwa, zote zikimuelekea Dogi. Kisha akaambiwa, dunia inataka kujua kilichotokea ndani ya bank, karibu uelezee. Dogi akasogelea zile mic akaelezea tukio lote lilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Kisha akasema, mapenzi ndiyo yaliyonifanya niingie bank bila kujijua kama nafuata matatizo, lakini matatizo niliyoyafuata ndiyo yamenirahisishia kufanya hisia zangu za kimapenzi ziaminike. Lina aliyekuwa akitafutwa na wale Wagiriki na aliyefanya bank ikatekwa ndiye aliyenifanya mimi niingie bank wakati sikuwa na ninachokifuata zaidi ya raha niliyoizoea kuisikia kila nilipomuona. Nafurahi sana, mimi nipo salama, Lina yupo salama na kila mtu yupo salama. Pesa za Lina pia zipo salama. Kulikosa penzi la Lina nimeshazoea, lakini kuikosa raha ninayoisikia kila ninapomuona nisingeweza. Nashukuru raha hii nitakuwa naipata. Asanteni sana. Dogi akamaliza. Alipomaliza, Lina akamkimbilia, akamkumbatia, Taratibu akasogeza lipsi zake kwenye midomo ya Dogi, wakawa wana kiss. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Mkalimani. Nikushukuru sana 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 kwa kuifuatilia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Hapa ndipo tunahitimisha simulizi hii. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikusihi uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya simulizi nyingi nyingi zaidi. Asante.